Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiwa ziarani nchini Benin siku ya Jumatano aliitaja Urusi kuwa moja ya mataifa ya mwisho ya kikoloni kwa uvamizi wake nchini Ukraine.
La Russie a commencé, au fond, un nouveau type de guerre
Kwa kimsingi, Urusi imeanza aina mpya ya vita vya mseto vya dunia.
C'est ça la réalité.
Huo ndio ukweli, na imeamua kuwa habari, nishati na chakula ni vyombo vya kijeshi kwa ajili ya vita vya kibeberu dhidi ya Ukraine.
Et elle a décidé que l'information, l'énergie et l'alimentation étaient des instruments militaires, mais aussi d'une guerre impérialiste continentale contre l'Ukraine.
Hivi ndivyo nitakavyohitimisha kwa maneno yale yanayotekelezwa na Urusi na zaidi yanayotokea leo. Urusi ilianzisha mashambulizi dhidi ya Ukraine.
Voilà comment je vais qualifier dans des termes crus ce qui se passe aujourd'hui.
Ni vita vya kieneo ambavyo tulidhani vilitoweka katika ardhi ya Ulaya.
La Russie a lancé une offensive contre l'Ukraine, c'est une guerre territoriale qu'on pensait disparue du sol européen.
Ni vita kuanzia mwanzoni mwa karne ya 20 au hata karne ya 19.
C'est une guerre du début du XXe, voire du XIXe siècle.
Nazungumza bara ambalo limekuwa na ubeberu wa kikoloni.
Je parle dans un continent qui a subi des impérialismes coloniaux.
Urusi ni miongoni mwa mataifa ya mwisho ya kikoloni ya kibeberu. Yanaamua kuvamia nchi jirani ili kutetea maslahi yake huko.
La Russie est l'une des dernières puissances impériales coloniales qui décide d'envahir un pays voisin pour y défendre ses intérêts.
Huo ndio ukweli. Ukiona wanaingiza vichwa ndani ya nyumba yako, usione kama kitu kingine chochote, hata kama watakwambia kinyume ya hivyo.
C'est ça la réalité. Quand vous les voyez poindre leur tête chez vous, n'y voyez pas autre chose, même s'ils vous tiennent le discours inverse.
Alisema hayo katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na rais wa Benin Patrice Talon. Urusi ilituma wanajeshi wake nchini Ukraine mnamo Februari 24 na kusababisha vita vilivyosababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na kuzusha hofu ya mzozo wa chakula duniani kutokana na kuzuiwa kwa mauzo ya nafaka. Macron alishtumu Kremlin kwa kuanzisha aina mpya ya vita vya dunia. Alishtumu Urusi kwa kuvuruga amani kupitia taarifa potofu kupitia chaneli za runinga za Russia Today na Sputnik. Kiongozi huyo wa Ufaransa yuko katika ziara ya nchi tatu za Afrika, Cameroon, Benin na Guinea Bissau. Maureen Medza, Mwanzo TV.